Now, a family in Juja, Kiambu County has been living in agony after a 14-year student went missing for 2 months. Daisy Wanjiku, a Form 1 student at Kahuhia Girls High School in Murang'a County, disappeared from their home in Mugutha Estate on May 13th, just a day before she was expected to report back for the second term. Since then, her distraught mother, Julia Wairimu Githaiga, has never had peace of mind after looking for her daughter far and wide in vain and failing to get much help from the police. The mother of four told journalists that Daisy, her second-born daughter, walked out of their home around 8:30 in the evening and has never been traced since then.
Wakati nilikuja nikafika kwa nyumba, nikawauliza mtoto ako wapi Daisy, kama amejiandaa kuhusu shuleni, sababu nimekuja na shopping yake, nimekuja na vitu zake zote. Ndiposa nikaambiwa amelala. Nikaingia kwa room yake, sikumpata kwa hiyo room, na nikaenda kwa room zote nikamtafuta, nikamuita nje, nikaona hayuko. Tukaanza kumtafuta, wengine wakaenda side ya Kimbo, wengine side ya Mugutha, tukamtafuta area yote na hatukumpata. Nikaenda nikaripoti mtoto amepotea na nikapata OB number. Kijana mmoja aliweza kumtorosha mtoto wangu na akaenda na yeye kwake. Ni sababu kuna CCTV footage ya hiyo plot ambayo inaonyeshana ya kwamba hiyo plot inaitwa Alma House, iko huko Kenyatta Road, ambayo inaonyeshana ya kwamba mtoto aliingia na huyo kijana kwa hiyo plot kitu saa 4 ya usiku hivi, na inaonyeshana mtoto akiingia kwa plot na huyo kijana akimsaidia bagi yake, na akaenda akapita nyumba yake yenye anaishi F6, alikuwa anaishi F6, akaenda na yeye kwa kona, nyumba ilikuwa inaitwa F4 kwa rafiki yake. Mtoto wangu, sisi tutakukubali tena na tutakusaidia kusimama tena. Ninaomba mtoto wangu, pahali ulipo, uweze kujitokeza, uweze kurudi nyumbani na uweze kurudi nyumbani. Mimi kama mama yako nimegonjeka na ninahofia maisha yangu sana.
That's the pain of a mother.